Hata Bwana Yesu mwenyewe alisema, mimi Bwana, mtu mwenye afya njema hahitaji tabibu, mimi nawatafuta wale ambao wana shida. Sasa sisi tumekuja hapa tupate hizo taarifa, tujue matatizo yenu, tuyaelewe.
Konga imewahi kupokea ruzuku mbalimbali kutoka halmashauri, jumla ya taslimu shilingi milioni 47 ziliwezesha Konga katika kutekeleza miradi ya vikundi vya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Sikonge kwa nyakati tofauti tofauti kuanzia mwaka 2007 mpaka 2016. Changamoto: ukosefu wa usafiri wa viongozi wa Konga watu wanaoishi na VVU wilaya Sikonge kumefikiwa wadau wa ndani ya wilaya ya Sikonge. Ukosefu wa vitendea kazi kama viandikia. Ubaguzi na unyanyapaa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi katika wilaya ya Sikonge. Uchache wa vituo vya kutolea huduma ya CTC wilaya nzima ina vituo 17 tu kati ya 35 vilivyopo Sikonge.
Hawa ni watoto wa Mungu kama sisi, na wala hakuna haja ya kunyanyapana hapa, ni kutokuelewa tu hili tatizo, na sisi tumekuja kuwatia moyo na kuja kuwajengea matumaini mapya na kusema kwamba sisi tunawatambua kwamba ni sehemu muhimu sana katika jamii na mna mchango mkubwa sana hasa katika kujenga uchumi na kulea jamii. Familia inaanzia kwenye, kwanza unaijenga kwenye familia, kwenye shule, kwenye watu wanaocheza na mtoto na jamii kwa ujumla. Jamii ni ile tuzunguka hapa. Sisi hatuna tabia sana kama nchi changa, watu ambao maendeleo ndio yanaanza kuingia. Hatuna tabia sana ya kusema huyu daktari wangu kila mwezi anapita kucheki mimi na familia. Sisi hapa kama unataka wewe nenda hospitali, utasikia mtu toa ulimi, toa macho, wakimaliza wanakuambia huyu kapungukiwa na damu, mwambie nenda kale mchicha au Chinese. Yaani sisi kwetu hapa mtu kula mchicha mpaka uandikiwe na daktari kula mchicha. Ukisikia unaambiwa kale matunda hivi kama machungwa, papai, maana yake kapungukiwa na vitamin. Mwambie kale machungwa, kale mpaka daktari akuandikie. Hatuna tabia sisi ya kucheki miili yetu. Kwa 95 ya kwanza inatakiwa sisi tujue miili yetu ikoje. Kwa hiyo habari inayoletwa hapa ni habari njema kwamba mkizingatia hayo, habari ya kwamba mtu anakufa kutokana na ukimwi ni habari ya hapo zamani za kale. Huyu mtu labda apondwe na lori, ameambia pita kushoto, kapita kulia, ndio unaweza kusikia mauti yamemkuta. Na unachotaka hapa duniani ni kuwa na hakika kwamba nitekeleze majukumu yangu yote nilionayo hapa duniani. Kama ni watoto wazaliwe, kama ni ndoa zifungwe. Hiyo tumeshapita. Hiyo tumeshapita. Na wengi utakuta ni wanandoa na watoto wanazaliwa, wanasoma, wanakwenda mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo neno tunalolileta hapa ni neno la faraja. Tukila ugali wote kwa pamoja hapa, hatuwezi kusema wewe unajua ni kila ugali na hawa nitaambukizwa. Hakuna kitu cha namna hiyo. Na tena tunachoambiwa katika ujumbe hapa ni kwamba wale wasiojua hadhi ya miili yao ni hatari zaidi kuliko hawa ambao wanajua. Kwa sababu hao wanajua, wanachukua tahadhari. Wanajua vyakula vya kuliwa, wanajua vinywaji vya kunywa, na wanajua vinywaji vya kutokunywa na vyakula vya kutokunywa. Na kila wakati kupata chakula ambacho kina virutubisho na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini ndani yake sasa tunaunganisha jambo hili tunalozungumza hapa, limezua tena taharuki nyingine mpya. Kuna corona, si unaona tunasalimiana hivi, tunasalimiana. Uliwahi kuona binadamu anasalimiana hivyo? Kwa nini? Kwa sababu corona ikija hapa iseme unajua hawa niliwakuta na hiyo, kwa hiyo ngoja nikate cross, inaingilia hapo hapo. Kwa hiyo tatizo limekuwa ni double double. Tatizo la HIV ni tatizo la kijamii. Suluhu yake na jawabu lake haliwezi kutoka nje ya jamii. Lazima upate suluhu yake ndani ya jamii yenyewe. Kufika mahali unaanza kumuona mwenzako huyu kwa sababu ashakuona wale, unasema kaishaingia kwenye mtandao huyu. Maneno ya namna ile tunayakataa. Maneno ya namna ile tunayakataa. Sisi ndugu zetu tumekuja kusema hapa maisha yanaendelea. Na sisi tumekuja hapa kuunga mkono katika jitihada zenu za kupambana na matatizo ya aina mbalimbali. Wala sio HIV tu. Watoto wanazaliwa hapa wanatakiwa wale chakula kizuri. Wanatakiwa wavae vizuri. Wanatakiwa waishi katika nyumba nzuri. Wanatakiwa waende shule, watoto waende shule. Wanatakiwa wasome, wanatakiwa wapate huduma mbalimbali, wazipate. Kundi hili ukiliacha huko aliweka pembeni, hujajua kwamba unakwenda kwendaje. Halmashauri nimesema na narudia, Cha kwanza hakikisheni kwamba hao wote wanaingia katika kundi lile la wajasiriamali, wanakuwa na vitambulisho vyao, wanaingia katika mfumo rasmi wa kuzalisha mali. Leo tumekuja hapa tumesikia hivi kuna kiwanda kimeanzishwa hapa. Hiki kiwanda kwa ajili ya kufanya nini? Kuongeza thamani katika mazao yetu. Hakuna asiyejua kwamba kama mahindi yakiuzwa kama yalivyo, vichwa vyetu vitakuwa kazi yake ni kubeba mzigo, na kazi ya kichwa ni kufikiri, sio kubeba mzigo. Unisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Mashine ikiwekwa hapa, maana yake pumba zitabaki hapa. Mashine ikiwekwa hapa, maana yake tutachukua sisi hapa unga ule tutaweka katika paketi, tutawapelekea watu wengine. Mashine ikiwekwa hapa, maana yake tutachukua mahindi hapa, yatasagwa, yatakwenda kuuzwa. Thamani itakuwa imeongezeka katika mnyororo wa thamani. Mimi nataka tufunguane mawazo hapa. Kikundi tusikae hapa, tunakaa hapa tumejikunyata. Nimekuja kuwaambieni hapa. Wewe labda ujiachie huko ugongwe na gari. Wewe uruhusu malaria iingie huko. Lakini kwamba unaondoka duniani kwa ajili ya ukimwi, hiyo tumeshapita. Wataondoka wale wanajiita wazima, watakuacha hapo unadunda. Alafu unasema, mbona fulani nilikuwa namuona mzima, mbona keshaondoka? Alafu unangoja wewe uondoke. Nimekuja kuambia hapa, hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa. Hakuna mtu atakufa hapa. Kama umekaa unangoja kufa hapa, shauri yako. Hafi mtu hapa. Mahali popote mkuu wa wilaya penye uchumi mzuri, maanake una kibebeo cha majukumu kizuri. Nikwambie, kinachowaondoa watu duniani si ukimwi. Unasikia na hofu? Kinachowaondoa watu duniani uwezo mdogo wa kujihudumia, ndicho kinaondoa watu. Nenda kaangalia familia zote ambazo uchumi wake ni mzuri, hata nchi ambazo uchumi wake ni mzuri. Nenda kaangalia kama kuna mtu anakufa pale. Utakufaje? Akiamka anakutana na firigisi, akilala anakutana na supu, akiondoka anakunywa supu ya makongoro, akigeuka huku ubwabwa, amewekwa na tui la nazi limetoka kutoka ziwa Tanganyika. Ugonjwa utapitia wapi wewe? Unangoja kufa? Wewe ndio kufa kabisa. Wewe unangoja kufa kibongo? Hamna. Wewe unangoja kufa. Wewe ndio sahau habari ya kufa hapa. Yeye sahau. Eti wewe. Mwana. Wewe mzee wa kazi mnangoja kufa, wewe unangoja kufa wewe TV wewe. Wewe wazee wa kazi mnangoja kufa. Hafi mtu hapa. Nguo unangoja? Subiri. Sasa unangoja kufa? Unakufa lini wewe? Hafi mtu hapa. Wewe ndio nenda kajenga uchumi mzuri. Watu wale balanced diet. Watu waone matarajio, kwa sababu hata ukikaa tu na wewe ukishakuwa na stress hivi, yenyewe inapunguza hata ile kinga yako inashuka. Kwa nini? Kwa sababu kila saa umekaa unafikiria. Mimi hofu, sitaki kusikia habari ya hofu hapa. Wala sitaki mtu hapa anahangaika. Niwahi mkuu wa wilaya. Mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa na nikienda kwenye mazishi hivi, nikimwangalia mtu yule anapozikwa nilikuwa naogopa. Kule kwetu sisi kuna kahawa na migomba. Unasikia bwana? Sasa usiku ukishaingia, nikikumbuka marehemu kule nilivyomuona kule, nasikia nywele zinasimama. Kumbe ni tatizo langu mimi mwenyewe kwa sababu ya hofu nilionayo. Nywele zinasimamaje? Unajua wao wanasemaje? Naanza kupita sasa kwenye makao kule. Mamangu ni marehemu, alishaondoka duniani na baba. Naanza si hofu inaingia na nywele zinasimama. Mimi mtoto wa Lucia, mamangu alikuwa anaitwa Lucia. Mimi mtoto wa Lucia, mtoto wa Lucia, mtoto wa Lucia, mtoto wa Lucia. Mpaka napita kwenye shamba la migomba lile lote. Natokea mtoto wa Lucia. Nywele zinarudi hapo. Hofu inaondoka.
Ya, mimi nadhani kwa ofisi ya mkuu wa mkoa sisi tutaunga mkono kwa shilingi milioni 1. Kwa hiyo ingiza hiyo, ongoza katika orodha, tuwasaidie ndugu zetu hawa